Ukiangalia population structure yetu, kwa sababu kwenye Afrika Mashariki nafikiri sisi ni wa pili kwa population ya watu wenye umri mdogo tukifuata Uganda. Na ukija ukiangalia sasa hivi tukizungumza miaka 10 ijayo hivi pengine inaweza ikawa ni youngest country. Kwa sababu sasa hivi nafikiri mara mwisho nilikuwa naangalia walikuwa wanasema wastani wa watu hapa Tanzania kwa miaka, tukichukua miaka ya wananchi wote tukagawanya kwa idadi yao ni miaka 17.5.
Du.
Kwa hiyo tunazungumzia ni kizazi cha vijana wadogo sana. Maana yake kwa nini nasema ni swali la muhimu? Kwa sababu tusipofanya bidii sasa hivi, maana yake hili kundi ambalo sasa hivi linaonekana kama ni dogo ndio litakuja kundi la kuongoza nchi. Kwa sababu sisi tunavyoenda sasa hivi ni pyramid yetu inaenda kugeuka. Yaani sasa hivi wazee ni wachache, lakini tutageuka sio muda mrefu. Ya sasa nafikiri kuna maeneo ambayo nafikiri yanahitaji intervention ya haraka zaidi. Na huwa naangalia maeneo mawili. Moja ni kwenye family level, kwenye familia. Sehemu nzuri ya kumshape mtoto ni kwenye familia. Na tukumbuke kwamba mtoto hajifunzi kwa kuambiwa. Mtoto anajifunza kwa kuobserve, kwa kuangalia. Ndio namna pekee mtoto anajifunza vizuri. Kwa hiyo hata ukimwambia mtoto ukirudi nyumbani, mfano uwe unasoma kitabu, yeye hatasikiliza ulichomwambia. Yeye ataangalia wewe ukirudi nyumbani wewe unafanya nini.
Unafanya nini?
Kama usomi basi ugundua naye hatasoma. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwenye level ya familia kwanza tuangalie namna tunavyoweza, yani wazazi watake ile ownership ya kulea mtoto. Kwa sababu sasa hivi PJ, ukweli ni kwamba wazazi wengi tumeacha wajibu wa kulea watoto wetu.
Kabisa.
Tumewaachia wadada wa nyumbani, tumewaachia walimu wa shuleni, tumewaachia marafiki zao. Ndio maana leo ukimuuliza mzazi, lini umekaa na mtoto wako kuongea naye conversation tu ile ambayo ni ya values za kijamii, thamani, vitu ambavyo vya kuthamini, misingi ambayo mnaita. Utakuta wengi tunachofanya ni kuprovide lakini hatu raise. Kuna tofauti sana kati ya kuwapatia watoto mahitaji na kuwakuza watoto. Wengi tunawapatia watoto mahitaji.
Au kuwaspoil watoto, kumpeleka beach huko kucheza michezo.
Yes, tunasema ndio tumempenda mtoto. Kwa hiyo nafikiri kwenye family level tunahitaji msingi mkubwa sana. Sasa ili kubadilisha familia ni kwamba lazima tubadilishe wazazi, priorities za wazazi, vipaumbele vya wazazi. Kwamba tunapozungumza bwana kulea mtoto sio tu kumlipia ada, kulea mtoto sio tu kumpatia toys achezee, kulea mtoto ni kumfundisha, pamoja na kumfundisha maadili, kumfundisha malengo, kumfundisha future yake, kumfundisha kuchagua marafiki, kumfundisha tabia njema kwenye jamii. Hivyo vitu vyote tunavyozungumza ndio tunaweza kukuza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ni intervention ya familia. Na ukiangalia kwenye unit za nchi, anasema unit of the nation, kwamba family ndio first unit. Ndio maana familia, ukiona kuna changamoto nyingi kwenye familia, hilo taifa haliendi mbali. Kwa hiyo tukiacha familia, manake tumeacha kukuza taifa letu. Kwa hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, mitaala ya shule yetu kwa namna fulani au kinachoendelea kule mashuleni, lazima tufundishe digital use. Yaani kwa ulimwengu wa sasa hivi hatuwezi kuepuka tena kuwafundisha watoto kuhusiana na mitandao ya kijamii. Kwa sababu usipowafundisha wewe watajifundisha wenyewe. Wasipojifundisha wenyewe watafundishwa na vijana wenzao ambao hujui wanawafundisha nini. Kwa hiyo tusiseme kwamba huyu mtoto mdogo. Siku hizi watoto wadogo miaka 3, wengine mpaka miaka 2, ukimpa hii simu anaanza kuifungua. Anaanza kufungua na akaenda mpaka kwenye YouTube akaitafuta na akaenda akaklik cartoon akatafuta.
Sahihi kabisa.
Sasa tunamwachia nani afundishe hiyo digital education? Kwa nini hatuingizi kama sehemu ya kufundisha digital education? Tunasema bado hatujakuwa. Hapana, zamani sisi tulikuwa mpaka unamaliza form 4 computer hujawahi kutumia. Mpaka form 6 hujawahi kutumia computer. Sasa hizi ni kesi tofauti sana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nafikiri intervention ya pili ni kwenye hizi shule, kwamba mtoto anapoingia wafundishwe. Na unajua usipomfundisha mtoto both sides, unakuwa umenyima haki ya msingi sana. Yaani mfundishe positive side na negative side. Ukimwambia tu internet mbaya, kawaida ya mwanadamu curiosity mind, atataka kujua. Ndio
Kwa nini?
Baya ni nini?
wanasema kwenye nyumba ukifunga chumba ukasema na mpaka narudi usifungue, yani watatafuta ufunguo tu watachonga.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini unakataza? Sasa hiyo ndio inasababisha unakuta mzazi anamwambia sitaki kuona mnachezea chezea simu, sitaki kuona mnaenda kwenye, kwa hiyo anajiuliza huyu kuna kitu anafaidi ambacho anatunyima. Kwa hiyo anaenda, akienda huwezi kujua nini atakutana nacho. Kwa nafikiri hayo maeneo mawili kwa mtazamo wangu, nafikiri ndio maeneo ambayo tunaweza tukafanya intervention ambayo ni inaweza kawa ni ya thamani zaidi.
Nanauka, kuna kitu na kifuasini,
Yeah.
tuna uwezo, tulikuwa tunaongea piga na kija hapa juzi,
Yeah.
uwezo wa watu wanaweza kutatua changamoto unapungua sana.
Kabisa.
Yaani watu ambao they can go through the process na kukabiliana nayo lile jambo akatoboa. Ndio maana kwa mfano kuna reflection, kuna indicators. Ndoa zetu, mtu kuacha kazi, mtu akwambia mimi bosi ananifatafata sana, nimeamua kuacha kazi.
Lakini akija mtaani huku anatamani siku nyingine arudi tena kule, kwa sababu kuna vitu tutachukua maamuzi ya haraka na hakuna watu ambao they are ready to go through hell. Yaani mtu ambaye yuko tayari kupitia jehanamu. Sio kwa maana ya jehanamu ile, lakini ile misukosuko, shubiri, nini na nini.
Misukosuko.
Mwisho wa siku tunalezi taifa au watu ambao ni complainers.
Sawa sawa.
Yaani watu walalamishi. Mtu anaweza unampa tu, hajafanya tafiti, hajafuatilia, akaona hapa sensa da karani wa sensa aibiwa kishikwambi. Yaani makarani wa sensa ovyo kabisa. Kumbe ni mmoja. Tukipima ratio hatuna analysts wa kudefine mambo. Unadhani nini? Kwa sababu nikiangalia hapo kwa nasema hawa watoto wanaolelewa kidigitali, baba zao sisi hatujalelewa kidigitali. Sisi tuna ulimbukeni, sisi tuna ujinga gani? Kwa maana kwamba tunadhani tuliolelewa sisi alikuwa ni ujinga na tunawapa sisi ndio ukileo. Tunawezaje kutengeneza watu ambao they can? Wasi tunaongelea corona, kuna mtu aliombea corona isiishe kwa sababu atengeneza maski, atengeneza hii.
Yeah.
Watu tunaongelea hapa Ukraine, si na Russia, yeye anaombea isiishe kwa sababu katika problem yeye amewaza tofauti kwamba hapa mimi napigaje hela, mimi
Kwa sababu anajua bei ya mafuta itapanda zaidi.
Yeah.
anajua tunaweza namna gani hapo
Yeah. Sasa kwanza kuna utafiti usha kufanyika pia. Walikuwa wanajaribu kuangalia skills muhimu ambazo zitahitajika miaka 10 ijayo duniani.
skills.
Skills kwamba mtu akiwa na ujuzi gani anaweza kusurvive vizuri huku duniani miaka 10 ijayo. Katika zile 10 mojawapo ilikuwa ni problem solving skill. Uwezo wa kutatua matatizo ambao kama unavyosema kwa sasa umeshuka sana. Kuna meja mmoja wa jeshi anaitwa Siegel, alifanyaga utafiti wake 1954 Korea. Kulikuwa kuna kambi fulani au gereza la watu wamefungwa. Sasa kukawa kunatokea vifo sana kwenye lile gereza. Kwa hiyo wakataka kujua chanzo cha vifo ni nini kwenye lile gereza. Kwa hiyo wakaenda wakafanya kama kautafiti fulani. Walichogundua kilishangaza sana. Wakagundua watu wengi hawafi kwa biological diseases. Watu wanaokufa haraka haraka ni watu ambao wana mental issues, ambao wakaja na terminology inaitwa mental defeat, kwamba mtu akikutana na tatizo akakubali lile tatizo limemzidi uwezo wake, anaweza kufa mapema kuliko mtu mwenye tatizo kubwa kuliko yeye ambaye anaamini anaweza akalitatua lile tatizo. Kwa hiyo swala la watu kutoweza kusolve problem ni tatizo kubwa. Ukienda kwa waajiri, mimi nafanya kazi na Association of Tanzania Employers. Ukienda kwa waajiri, moja problem kubwa sasa hivi ya wanafunzi wanaotoka vyuoni ni kushindwa kutatua matatizo. Na tukisema matatizo sio lazima yawe makubwa. Yaani mtu unaweza kumwambia naomba hebu angalia hivi kitakwimu, Tanzania labda tuna watoto wa miaka chini ya miaka 5 wangapi? Anaangalia tu kwenye Google mara moja, kama hajaona vizuri kwamba ah, sasa hii nimeshindwa, haipo. Au anaweza kumwambia tu haipo, hicho kitu haipo. Kwa hiyo ni kwamba kama nilivyosema, hivi vitu vinatengenezwa utotoni. Yaani ni vitu watu wanakuwa navyo. Na kukua navyo kwa maana ipi? Kwa mfano, sasa labda nikuulize swali, wewe una mtoto, nafahamu una mtoto mdogo. Kwa mfano mtoto siku moja tu aombe hela ambayo amezoea wewe unampaga, afu mwambie hapana, leo sitakupa, labda umwambie fanya kitu fulani, alafu ukiweza kufanya vizuri nitakupatia hiyo pesa. Ataona unamtesa.
Atalia na gugagala chini.
Baba anipendi.
Ataona na chini, si ndio? Lakini ziko jamii ambazo mimi waga naziadmire sana za kibiashara ambazo nakuta mtoto analipwaga mshahara. Yaani anaambiwa fanya kitu fulani, ukihudumia wateja 10 nitakupatia hela fulani. Na baba sio kwamba anampa kwa sababu amehudumia, ila anataka kumuonyesha value huwa inatengenezwa namna gani. Sasa nafikiri kosa moja hapo kubwa ambalo tunalifanya ni ku raise generation ambayo haiamini kwamba pesa au mafanikio ni matokeo ya kutengeneza thamani kwenye jamii. Gandhi yule wa India alikuja kitu kimoja kinaitwa Seven Social Sins. Seven, au dhambi saba za kijamii. Moja ya dhambi alisema ni watu wealth without hard work. Watu kupenda utajiri bila kufanya kazi.
Kazi.
Kwa hiyo intervention ya kwanza ambayo nafikiri ni ya muhimu kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba jamii lazima ifundishwe kwamba chochote ambacho kinafanikiwa kinatokana na kitu fulani. Lakini cha pili ambacho nakiona hapa Tanzania tuna kimisi sana. Mimi kwa sababu ni mwandishi, moja kitu napata nacho shida sana Tanzania. Ninapotaka kuandika siwezi kufanya reference ya Tanzania. Hapo umeona nazungumza vitu vingi, lakini nazungumza reference za nje sana. Hata kwenye kuandika vitabu, unataka kufanya mfanyabiashara aliye struggle, alipitia struggle, leo yuko juu, vijana wanamuadmire. Tafuta historia yake. Hakupi. Hakwambii, au anasema tu vitu ambavyo ni obvious, ambavyo mtu anaona anadanganya kwamba mimi najua nilichukua tu mtaji hapa, nikachukua tu, nilitoka kijijini na nikapewa 50,000, nikaja nikaanzisha duka pale Sinza, sasa hivi nimekuwa tajiri.
Sio kwamba hawana, lakini hawataki kushare.
Unaona vitu haviconnect. Kwa hiyo watu waliofanikiwa wa learn Kuzungumza stories zao walivyo struggle, ili huyu mtu anayewaangalia asione kwamba huyu sasa kumbe tu alifika tu hapo. Tujue kwamba wewe kuna siku ulifukuzwaga kwenye nyumba. Kwa nini watu hawataki kushare hivyo vitu? Unaona, sasa hivi ndio vitu vinaweza vikashape society. Ukienda Marekani ni kitu cha ajabu sana. Marekani unakuta karibu kila mtu ana biography. Hata Uingereza, nchi zote, karibu kila mtu ana biography. Atakwambia alivyo struggle. Ukienda kwa Steve Harvey sijui atakwambia alilala kwenye gari. Ukienda kwa Oprah atakwambia nilibakwa, sijui nikafukuzwa. There's no shame to tell your story.
Yeah.
Elezea habari yako. Sasa ukielezea ndo mtu anaanza kujua kwamba huyu mtoto anasema, kumbe bana maisha ni mapambano. Kama huyu alikataliwa kwenda kwenye interview ya kuwa mwandishi wa habari mara 7, mimi nimeenda tu mara moja. Ah, siwezi kufa bana kwa ajili hiyo. Nitarudi tena kesho. Sasa hiyo ndio inatengeneza reference. Lakini sasa hivi ni one button kwamba PJ pale akiposti anasema mimi bana, mimi nafikiri mimi yani Mungu tu alinijalia bana. Kwa neema za Mungu nilienda tu Clouds nikaanza na sasa hivi unaniona hivi. Kwa hiyo
Sisi ndo tunawezeshwa na Bwana.
sasa hiyo kidogo inakuwa inaleta ukakasi na mtu sana anatengeneza standard ambazo sio za kweli. Kwa hiyo watu waleni kushare story zao. Kwamba kushare story ya struggle wakati umeshafanikiwa ni ufahari. Ungekuwa bado hujafanikiwa ndio inauma. Unajua mtu akwambia una hela na hauna inauma sana, tofauti na kwambia una hela wakati unazo. Au ukiwa unaamua kutembea kwa miguu na una gari haina shida. Lakini ukitembea kwa miguu na huna kweli gari, vipi bwana nikupe lift? Unakasirika, unaona huyu jamaa ananionaje mimi? Kwa hiyo watu waleni kuzungumza zile story zao kwenye jamii, tuzizoee. Tukizungumza tunawapa watu reference ambayo ni nzuri zaidi.
Kuna issue moja umeizungumza hapa nikaipenda sana ya digital era, kwamba kuingizwa pengine kwenye mitaala kwa ajili kama moja kati ya solution kuokoa haya ambayo tunayazungumza.
Yeah. Yeah.
Na Sam naye akaongezea hapa kuhusiana na vacuum iliyopo kwa kizazi ambacho kinakwenda au kipo ambacho hakiwezi kutafuta solution kwenye matatizo.
Yeah.
Kwa jinsi unavyoiona Tanzania tunavyokwenda na wimbi hili sasa, kama nilivyozungumza, limeshafika pabaya.
Pabaya.
Kuna dalili ya kupata viongozi kweli ambao wataivusha nchi kama hatutachukua hatua za dhati kupambana na hii hali tunayozungumza. Tunazungumzia kwenye administration sasa, kwenye uongozi, kwenye maamuzi na vitu kama hivyo.
Yeah. PJ, naiona changamoto kwa sababu kweli ni kwamba kiongozi anatoka kwenye jamii, na wanasema tunaposemaga kiongozi tunasemaga msanii zaidi, msanii ni kioo cha jamii au kiongozi ni kioo cha jamii. Tafsiri yake hasa ni kwamba ukitaka ujue jamii, mwangalie kiongozi. Sio ile tunayoizoea peke yake kwamba ukifanya kitu basi ni kioo watu wana yani maana yake ni reflection kwamba tukitaka tujue jamii tumwangalie kiongozi. Kwa hiyo ukiangalia viongozi au ukiangalia jamii sasa hivi inaweza ikakwambia tutapata viongozi wa namna gani. Kwa hiyo ukiona tuna jamii ya walalamikaji, maana yake tunazungumzia viongozi ambao hawajibiki, ndio ambao watu tutawatengeneza baadaye. Sasa athari haipo tu kwa kuwa na hiyo jamii. Athari ipo kwamba hata kama ataibuka kiongozi ambaye ni smart kuongoza watu, pia itakuwa ni changamoto kubwa sana
Kiongozi smart katikati ya jamii ya walalamishi.
katika jamii lalamishi. Kwa hiyo utakuta umepata changamoto kubwa zaidi hata kama una maono mazuri, una kitu kizuri cha kufanya, lakini kama watu ni walalamishi, watu ni wavivu, watu hawataki kufanya kazi, hawataki kutatua matatizo yao wenyewe, bado utaingia kwenye changamoto kubwa sana. Kwa mimi nafikiri kwamba ili kuibadilisha Tanzania, uwekezaji mkubwa uwe kwenye mindset zaidi, fikra. Na hiyo sizungumzi tu kutoka hewani. Ukienda kwenye maono ya Tanzania kuelekea 2025, eneo mojawapo limeguswa sana, nafikiri ni article 4, inasema ili Tanzania ibadilike lazima tuwekeze kwenye akili za Watanzania. Tusipowekeza kwenye akili za Watanzania, tuna hatari kubwa sana ya kuwa na Tanzania yenye miundombinu lakini yenye watu wasio na akili za kutumia vizuri kwa faida hiyo miundombinu. Tunaweza tukawa tuna Tanzania yenye rasilimali lakini tukawa tuna watu ambao hawajasaidiwa vizuri kuzitumia hizo rasilimali.
Ndio.
Kwa mimi nafikiri moja ya priority kubwa sana nchi yetu ni kuwekeza kwenye human development. Na hizi ni tafiti zimefanyika nchi zote kwamba unapowekeza kwenye ufahamu una uwezekano mkubwa wa kuinua na kubadilisha nchi kuliko unapowekeza kwenye eneo lingine lolote. Wanasema inachangia almost 60% ya mafanikio ya nchi kuliko rasilimali zote. Ndio maana kuna nchi hapa duniani zina rasilimali nyingi sana, lakini uwekezaji kwenye human capital ni mdogo, kwenye akili za watu, kwenye ufahamu wa watu. Lakini ziko nchi ambazo rasilimali zake ni chache, lakini wamewekeza kwenye watu. Kwa sababu ukiwekeza, taifa ni watu. Taifa sio vitu peke yake. Taifa ni watu. Ukiwa na watu wanaweza kutumia vitu, wanatengeneza taifa imara. Kwa hiyo tuwekeze zaidi kwenye watu. Tunapozungumza watu, siku hizi tunazungumza kuna elimu nyingi. Sisi tunazungumzia tu elimu ya darasani.
Nataka nikuulize, unaposema tuwekeze kwenye watu, twende vyuo vikuu wote au tufanye nini? Kuwekeza kwenye watu ni nini?
Kuwekeza kwenye watu ni kuondoa ile utamaduni ya kwamba watu kuelimika ni kwenda shule. Kwa sababu unaweza ukaenda shule na ukawa hujaelimika. Kwa sababu wanadamu walianza kabla ya elimu na waliishi kabla ya elimu. Mtu mmoja alitoa quotation moja nilipenda sana kwamba akili ni kile ambacho unakipata nje ya shule. Yaani shule yako unapoishia, kile unachokifanya baada ya pale ndio tunakiita akili. Kwa kuwekeza kwenye watu maana yake kuwapa watu maarifa ya kutatua matatizo yao ya kila siku. Yaani kwamba focus yetu sisi tusi appreciate tu shule, tu appreciate uwezo wa mtu kutatua matatizo yake ya kila siku.
Kila siku.
Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuwekeze. Kwa hiyo hata sasa naona kuna mjadala mkubwa sana kwenye review ya mitaala. Kwamba tunapozungumzia mitaala tusizungumze tu watu kufaulu. Sasa tunaona shule nyingi zikitangaza tumepata hii zote.
Au.
Tumefanya sasa, okay sawa, umepata hii zote. Hao ndio watu ukiwachukua ukiwapeleka kazini hamna kitu. GPA amepata 5, lakini ukimpeleka anacho deliver ni sasa mtu mwenye GPA 1. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba uwekezaji wa watu ni kwamba watu waelezwe kwamba priority ya maisha ni kutatua matatizo na kuongeza thamani kwenye jamii. Hiyo ndio vivyo. Kwa hata tunapochagua viongozi, hiyo ndio kitu cha kuangalia. Kwa mfano maswali, wewe angalia kwenye kampeni maswali ambayo yanaulizwa. Wengi viongozi wengi kwa mfano kwenye kampeni nikiziangalia, wengi wanasema nitawafanyia kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Yaani tunazungumza ahadi za utekelezaji ambazo zinahitaji labda pesa tu, nitaleta tu barabara, nitaleta, lakini kuna systematic issues hapa. Hiki kijiji au mji au hili jimbo lina matatizo ya miaka 200 au miaka 100 au miaka 50. Kuna matatizo fulani ambayo ni ya kiakili ambayo unakuta hayahitaji pesa, yanahitaji rasilimali zaidi. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa jamii ibadilishe namna tunavyoangalia hivi vitu, ili hata tunavyochagua viongozi pia, nikirudi kwenye swala la PJ kwamba kuna vitu tunatakiwa tunaangalia kwa viongozi, kwamba tunaangalia maono au tunaangalia umaarufu. Ndio maana unakuta sasa hivi ikifika wakati wa uchaguzi kila mtu maarufu anaamini kwamba anaweza akawa kiongozi. Sio sisemi kwamba hawezi kuwa kiongozi. Hata mtu maarufu anaweza kuwa kiongozi, lakini umaarufu peke yake haumtoshi mtu kumfanya kuwa kiongozi. Lakini kwa nini inawezekana?
Kwa kiongozi.
Kwa sababu jamii sasa, kitu churudi mwanzoni, kuna namna tumeaminishwa kwamba mtu anayejulikana sana ndio mtu ambaye ana akili sana, ndio mtu mwenye majibu yote. Na tunauliza maswali ambayo sio sahihi sasa. Kwamba vipi bwana, wewe unataka kiongozi kwa nini? Mimi bwana, unajua mimi nikienda kugonga mlango wote ule naweza nikapata kisima hapa. Nikienda kugonga mlango wote naweza nikapata cement. Sasa hiyo ndio tunamchagulia kiongozi kwa sababu hiyo? Au tunamchagulia kiongozi kwa sababu tunataka atunze na generation yetu? Ndio ile kwamba politician think of the next election, but leaders think of the next generation. Kwamba mwanasiasa anafikiria tu uchaguzi ujao, lakini kiongozi anafikiria vizazi vijavyo.
Uchaguzi ujao.
Kwa hiyo unapomchagua kiongozi, simchagui tu kwa ajili yangu, namchagua pia kwa ajili ya kizazi changu kinachofuata.
Kizazi chako. Moja kati ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo sisi ni kukosoana.
Yeah.
Na siongee kukosoana kwa maana ya kwamba kukosoana ni vibaya, lakini kuna uwezekano Kija kaongea kitu hapa saizi.
Yeah.
Si ajabu wakati unaongea hapa saizi hapa, watu washaanza kuongea kwenye social media huko. Yaani sio critical criticizers, lakini kwa maana kwamba Pija mwenyewe kwanza sio Mtanzania, unaelewa hapo.
Yeah.
Sasa mwenyewe kwanza mfupi, unaelewa hapo. Kija kwa jina lake kwanza ni Flamingo, unaelewa hapo. Lakini kuna key issues ambazo sasa hivi anachokiongea ni cha uongo, na kama anachoniambia ni cha ukweli, nimekiassess, nimekianalyze. Mwisho wa siku hatutengenezi watu ambao wanatazama mambo katika kesho na kesho kutwa. Sisi tunaongeaga pale. Hata asubuhi Pija ameongea.
Yeah.
Nimekugonga barabarani bahati mbaya. Mtu anakutokana matusi, anakuonyesha vidole. Kesho unakutana na yule mtu sasa kwenye mahali ambapo unamhitaji yeye akutatulie changamoto yako.
Nakutatua changamoto.
Kwa sababu uliwaza kwa pale pale, ukaangalia kwa pale pale na ukafanya unachotaka, unadhani kwamba ile ndo maisha. Mimi sikumkawiza, mimi nilimchana, mimi nilimueleza pale pale, lakini hatuwezi, unaona sifa.
Unaona sifa.
Tunawezaje kutengeneza sijui kama ni staha, lakini generation ambayo ina utu pia ndani yake.
No, tupia ndani yake. Sasa unajua moja ya sifa ya mtu ambaye hajitambui, hana utambuzi wake mwenyewe binafsi, moja ya sifa yake ni kwamba ana gain identity kupitia mtu mwingine.
Sijaelewa.
Yaani moja ya sifa mtu ambaye hajitambui anapata thamani kupitia mtu mwingine, sio kupitia mwenyewe. Sasa ili nipate thamani kupitia mtu mwingine, lazima nimshushe, nimuonyeshe afai ili mimi niwe nafaa. Kwa ukiona kwenye social media watu wengi wanapenda kukosoa, wanapenda kuongea vitu ambavyo hawavijui, sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu yao wenyewe. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa. Yaani ili yeye apande lazima ni outsmart mimi.
Sio kwa sababu yako wewe. Lazima akushushe, lazima akuwe smart. Kwa sababu yeye hajajitambua thamani yake na haioni na haijui Namna pekee ya kujiona ni mwenye thamani ni kukuonyesha wewe hauna thamani.
Huna thamani.
Ndio maana ukiona kizazi kinapenda sana kuzungumza watu vibaya au kinapenda skendo, maanake ni kizazi ambacho bado hakijitambui vizuri, kwa sababu chenyewe kinaamini ili mimi niwe na thamani, kija apate aibu, kija akipata aibu nachekelea, kwa sababu naamini ile itaniongezea nini mimi thamani.
Thamani.
Ili mimi niwe na thamani, nimtukane PJ, nimuonyeshe kwamba amebahatisha, sio mtangazaji mzuri, sio nini, ili mimi nipate ile thamani. Sasa hicho ni kitu ambacho ni tatizo la ndani, huwezi kulisolve kwa nje. Hata ukiambia watu jamani tusitukane, yani ni identity crisis ambayo ipo, kwamba watu wanaamini ili wao wawe na thamani, lazima watu wengine wawe hawana thamani.
Wao hawana thamani.
Sasa hiyo ni tatizo kubwa sana ambayo ndio nasema sasa ile self development, yani kwamba watu wanajitambua, identity ya mtu ni nini? Kwa mfano wewe ukikutana na mtu, nini kinakufanya umuheshimu na umpe nafasi? Ndio maana ukuta mtu unaweza ukavaa tu kawaida hivi au asikujue akakudharau. Alafu baadaye akigundua kwamba ni mtu fulani, anaanza kusema, ah, samahani bwana, sasa shikamoo bwana. Sasa kwa nini ulinidharau mwanzoni? Ni kwa sababu tumefundishwa identity yetu inabebwa na vitu na muonekano wa watu, which is wrong. Kwamba identity ya mtu haibebwi na hicho kitu. Cha kwanza ni utu wa mtu. Kwamba mtu kama mtu tu ana thamani yake. Sasa hicho kitu kinatakiwa kujengwa kwa muda mrefu. Hapa tunacho tatizo tunaloshughulika nalo sasa hivi hapa. Sio tatizo la jana, ni tatizo la kizazi. Na ili kuliondoa, hatuwezi kuliondoa tu overnight. Yaani hata rais akisimama akisema jamaa naomba Tanzania tupendane, tutamsikiliza. Lakini uwezo wa kupendana, na tutampiga makofi.
Na tutampigia makofi.
Uwezo wa kupendana hautokani na maneno. Uwezo wa kuheshimiana hautokani na maneno.
Lakini mimi nataka niongezee jambo ambalo ulilizungumza mwanzoni, malezi.
Yeah. Yeah. Mm.
Malezi. Mtu ambaye amelelewa vizuri, mimi ninavyoamini, mtu aliyelelewa vizuri kwenye malezi kama Muislamu, kuna ile atapita madrasa kidogo, ndo malezi yenyewe, yani ukaijua hofu ya Mungu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kama Mkristo atapita Sunday school, kujengewa ile hofu ya Mungu.
Mm. Yeah.
Mtu mwenye hofu ya Mungu, hata umgonge barabarani hawezi kukutukana.
Mm. Mm.
Mtu aliyelelewa vizuri, hata umkanyage kwa bahati mbaya hawezi kukutukana.
Mm. Mm. Mm.
Yani bro sorry umenikanyaga, yani atakwambia bro sorry umenikanyaga, kwa sababu ya malezi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, ili taifa letu liende mbele, ili tuwe na kizazi tunachokitaka, ili tuwe taifa tunalolitaka, lazima tuangalie kwenye swala zima la malezi.
Mm. Mm-hmm.
Ninaamini hivyo.
Yeah.
Lakini vile vile ningetamani kuongezea kwenye swala la, unajua sisi wa Tanzania leo hii tumeenda labda kwenye interview mfano, tumeenda na wenzetu tu hapo nchi jirani, mimi naweza kuwa na kitu nakijua nikakosa confidence.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani najua kabisa kwamba hapa natakiwa nifanye hivi nifanye hivi, lakini nikajikuta tu mimi mwenyewe nimejitia hofu, nimekosa kujiamini, umeshindwa kusimama kujieleza vizuri kwa sababu tu ya hofu ulionayo.
Mm. Jamii, yeah. Mm.
Yaani kwa sababu ile hofu kila kitu kinaondoka kichwani.
Naondoka.
Kwa hiyo mimi natamani sana pia tu invest kwenye kujenga confidence za watu. Watanzania ukweli wengi hatuna confidence.
Hapa unachosema kija, tutoe tu mfano. Tuna nchi jirani wengi kuliko sisi kwenda nchi za nchi.
Mm.
Tukienda tukisafika kija kusema wenzetu wanatumia muda mchache kushangaa kuliko sisi.
Mm.
Sisi jambo tunasema mbona pale huku sasa nilikuwa najua kabisa nilikuja hadi hapa. Hii self confidence nimeona watoto wetu sasa hivi kidogo wanajitahidi, lakini sisi tunashindwa kutofautisha pia ukosefu wa adabu na confidence. Ndio maana mtoto mbona hana adabu. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba kuna vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Hii national confidence, taifa kuwa na kujiamini, kujithamini.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo tunajua sasa tunaweza kudefend. Hapa naona serikali inasema tuwe wazalendo, tuwe wazalendo, ah bana wewe.
Mm. Mm.
Cha kujifia ni nini? Lakini ile self develop confidence tunaweza kuitengenezaje? Unaona kwenye interview wakikutolea too much hivi unatetema.
Mm.
Tunaitengenezaje hii?
Okay. Sawa, sasa kuna vitu vingi vina build self confidence. Cha kwanza huwa ni knowledge, yani maarifa ya jambo kuhusiana na jambo fulani. Kwa mfano kuna kitu ukiambiwa uongee utakosa ujasiri wa kuongea kwa sababu ukijui. Kuna kitu ukiwa unakijua uta feel comfortable kwa sababu unakijua.
Ukijui, yes.
Kwa mfano mitihani mingi unaogopa mtihani ambao somo ulijui vizuri au haujalimaster vizuri. Kwa hiyo confidence kwanza inajengwaga na maarifa. Ndio maana watu wenye maarifa mengi sana duniani huwa wanakuwa na ujasiri mkubwa sana. Yaani ukienda kama nchi zilizoendelea kama Marekani wapi, yaani watu wake wana confidence by nature. Yaani Marekani kwa mfano ukimkuta anaamini kwamba yeye ni super power. Kuna Wamarekani wanajua kutoka kijijini kwao. Yaani wewe umetembea zaidi kuliko Marekani. Lakini kwa sababu tu ni Marekani, yaani na anafahamu fahamu mambo na ameambia ni taifa kubwa, yeye anajiamini yeye ana uwezo mkubwa kuliko mtu yote. Kwa hiyo kuna vitu kuna ile ufahamu kwanza unaweza kumjengea mtu confidence. Confidence ya pili pia inaweza ikajengwa na exposure. Kwamba umefika wapi na wapi. Kwa mfano ukipanda ndege mara ya kwanza, Kuna confidence utakuwa huna tu. Yaani unaweza ukabana na mkojo hutaki kwenda hivi niende nikifunga kule alafu mlango usifunguke. Kwa sababu hujawahi kupanda ndege. Lakini siku ukishapanda, hata usubiri bado sana. Yaani ukipanda umeenda umerudi umeenda. Kuna sehemu ukienda unaogopa kupiga picha. Kuna maeneo ukienda ofisi fulani unakuwa mstaarabu, unaogopa kupiga picha. Hapa nisije nikakamatwa, kuna kamera inaangalia. Sasa confidence pia inajengwa na exposure. Kwamba mtu anapozidi kuwa exposed anajengewa aina fulani ya confidence.
Exposure, yes.
Ndio maana moja ya tatizo tulilonalo wa Tanzania, hatutokagi nje ya nchi.
Confidence.
Hilo ni tatizo kubwa sana. Na unajua nchi za nje Tanzania kama rare species. Yaani kama ilivyo Tanzanite. Yaani kuipata ni shida.
Tatizo uzalendo, Joel, uzalendo. Mimi ni mzalendo, mimi naipenda nchi yangu.
Uzalendo sio kukaa ndani ya nchi yako. Unaweza kukaa ndani ya nchi yako na usiwe mzalendo kabisa. Na mtu ambaye ametoka nje akawa ni mzalendo. Kwa sababu uzalendo ni kuipenda nchi yako. Kwani naweza nikaenda nchi ya nje nikawa nafanya mambo ambayo yanasaidia nchi yangu zaidi kuliko hata hapa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo rare species nje, yaani ukikutana na Mtanzania kwanza ukikutana hivi unashtuka.
Kwa hiyo sisi ni rare species nje.
Sasa mzee wa kwetu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine ukikutana labda na Mkenya, ili mradi anaongea Kiswahili, mnaanza kubaliana kwa ndugu, yani kwa sababu ndio mnajiona ni mko pamoja. Kwa sababu sisi hatujazoeshwa. Sisi tumezoeshwa hivi kwamba ukae nchini kwako, usome nchini kwako, uishi nchini kwako, na ukijua kilugha chako ndo nzuri zaidi, alafu ufanye kazi nchini kwako.
Uje kufanya kazi nchini kwako.
Yaani tumezoeshwa hivyo. Lakini wenzetu wamezoeshwa kutoka. Kuna nchi za jirani za East Africa hapa ambazo mtu ana diploma tu lakini anakuja kutafuta kazi hapa nchini. Ana certificate.
Mara papa.
Anapata hii confidence.
Kwa sababu wao wameaminishwa kwamba wao ni superior.
Kwa sababu anajua kizungu sijui.
Kwa mfano leo hata ukikaa na baadhi ya nchi za East Africa hapa, ukikaa nao wenyewe tu wanaamini kwamba wao wana akili zaidi kuliko wewe.
Sam, mifano wewe unayo.
Hata kama umesoma zaidi yao, hata kama, kwa sababu ni kitu ambacho kinajengwa. Ni sawa na ukutana na mtoto wa Muhindi ambaye anafanya biashara. Yaani akikutana na wewe anaanza tu kukutreat kama subordinate. Sio kwa sababu anakunyanyasa. Wakati mwingine unasema hawa wananyanyasa sana. No, ni kwa sababu amekuwa treated hivyo, amefundishwa hivyo kwamba wewe bwana ni mfanya biashara. Kila unayemuona hapa ni consumer, ni mteja wako hapa. Benki pale wale kazi yao ni kukupa hela. Kwa anaenda tu benki na ubabe na nini, wewe umekaa pale umefunga foleni, hujajua kama foleni inaenda huko, yani umetulia tu. Baadaye unakuja kugundua kumbe sio foleni. Kumbe watu walikuwa wamesema kwa sababu zingine tofauti. Kwa sababu ile. Kwa hiyo kuna ile exposure ambayo inajenga ile inajenga. Ndio maana ni vizuri sana tu expose pia watoto wetu kwenye vitu mbalimbali ambavyo sisi hatukupata nafasi za ku expose pia. Yeah.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nakifikiria hapa na kitazungumzwa sana, lakini jaribu kuangalia namna gani ya kusolve problem au changamoto hii.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa sasa hivi maongezi mengi sana ni afya ya akili.
Afya ya akili.
Afya ya akili, afya ya akili, afya ya akili. Yaani mpaka sasa wizara inazidiwa. Alafu ukija kuangalia kwenye afya ya akili pale ndo kuna factors ambazo zingine umezitaja.
Yeah.
Kuna issue ya kipato, mapenzi na kadhalika.
Kujua
Sasa unafikiri kama mtaalamu wa saikolojia na mwandishi pia wa vitabu ambavyo vinatusaidia kila siku, unaona wizara inatosha kweli? Yani kwamba saikolojia, masuala ya afya ya akili, wizara ya afya, hakuna namna ambavyo tunaweza tukafikiria sisi kama nchi, kama Tanzania, kwa sababu matatizo haya sasa yamekuwa ni makubwa mno. Yani afya ya akili, yani watu tunazungumza hapa, ukiangalia kwa upande mmoja mazungumzo yetu hapa
Yeah.
Afya yake.
yani yamekaa hapo sana. Tukapata wizara ya mapenzi hapo na masuala ya afya ya akili inaweza katusaidia, yani kwamba huyu waziri wetu adili na sisi tu kwenye mapenzi hapa.
Huyo waziri atajuta.
Unajua kuna nchi za wenzetu, majuzi juzi kuna picha ilikuwa inatembea ya mama mmoja ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kuhamasisha mapenzi, kumaanisha kwamba ile nchi ina nguvu kazi inashuka, yani wazee wanakuwa ni wengi alafu vijana hawazaliani, kwamba wanahamasisha watu wafanye reproduction, nchi ipate nguvu kazi, mifano kama hiyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hapa hili tatizo kweli unazungumziaje kuhusiana na hiyo? Maana mapenzi, mapenzi, afya ya akili, mapenzi, mapenzi. Sasa kimsingi ni kwamba sasa watu wanashindwa kufanya kazi zenye tija na kusukuma gurudumu la maendeleo mbele, kujenga nchi.
Nawaza mapenzi.
Watu wanawaza mapenzi mpaka wanafikia hatua ya kujiua na vitu kama hivyo. Na unavyojiua pengine huku chini pia kuna mnyororo mrefu tu, watu wamesikitika na wenyewe wameathirika kisaikolojia. Hiyo unalizungumziaje?
Mimi nafikiri kwa mifumo ya serikali tuna watu wengi sana wanaweza kufanya hiyo kazi. Yaani sioni kama tena inahitajika structure mpya sana. Yaani tukizungumza maafisa maendeleo ya jamii, si ustawi wa jamii. Yaani tuna watu wengi sana kwenye jamii ambao wanaweza wakakabidhiwa.
Wanatumika ipasavyo?
Shida ni kwamba cha kwanza hawa watu sijajua wamekuwa equipped namna gani kudili na hilo tatizo. Kwa sababu ni tatizo kama linaonekana kama jipya au na kiutamaduni wetu. Unajua mtu akikwambia afya ya akili kama anakuambia kichaa hivi, yani tulivyozoea. Yaani unakwambia sasa mbona inawezekana mbona una tatizo la afya ya akili.
Yeah.
Unaweza ukamtukana, yani ukaona kama ina maana mimi ananiona mimi kama kichaa kwa sababu ni swala ambalo kama tunaliona la ajabu sana, lakini ukweli ni kwamba hili swala lilikuwepo siku nyingi sana.
Kichaa.
Ni siku hizi tu limepata umaarufu. Ni kama stress.
Sisi kibongobongo yani stress inaonekana kama vile hamna, yani stress ni huko nje, wewe stress wewe mzungu bana. Lakini kumbe ni kitu ambacho watu wanakutana nacho. Cha kwanza kabisa PJ ni watu kukubali kwamba hiyo changamoto wanayo au hiyo changamoto ipo. Unajua hakuna kitu kigumu sana kama kumtibu mtu mwenye tatizo la afya ya akili afu akubali kama ana afya ya akili. Na sifa moja wapo mtu mwenye tatizo la afya ya akili huwa akubali kama ana tatizo.
Ana tatizo.
Sasa hapo ndio mtihani mkubwa ulipo. Yaani tatizo inawezekana lenyewe sawa ni tatizo kubwa, lakini mtu kukubali kwamba nina shida hii. Na kukubali maana yake nini? Nikigundua nina vitu ambavyo sivioni viko sawa sawa, nitafute msaada. Yaani hata hapa tukiulizana tu hapa kwamba hivi lini sisi kwa miaka miwili iliyopita tumesha kwenda kumtafuta mtu na kumwambia mimi naona bana siko okay. Nafikiri nahitaji msaada. Tafuta watu wa hivyo.
Hata tuanzie tu hapa.
Hapa tukifanya ka research tu kadogo. Yaani lini tumeenda kwa mtu kutafuta kumwambia kwamba bana mimi nafikiri siko okay, I really need help. Nahitaji msaada. Hatufanyi hivyo vitu. Sasa hata ukiweka wataalamu, hawa watu hawako tayari kupata huo msaada. Kwa hiyo cha kwanza ni kukubaliana, jamii ielewe. Yaani awareness inatakiwa iwe kubwa kwa kwamba swala la tatizo la afya la akili ni tatizo la kawaida kama unavyogundulika uko na malaria, kama unavyogundulika una typhoid. Kwani ukifika typhoid unajisikia kwamba ni unanyanyaswa, unanyanyapaliwa? Si ni ugonjwa ambao umepata. Kwa hiyo na pia na akili yenyewe inapataga changamoto. Akili ni sehemu ya mwili ambayo inapataga matatizo. Watu wakubali kwamba hilo, kama unapata kidonda, watu wakubali kwanza hilo ni tatizo.
Kama unavyopata kidonda.
Ili sasa ukipata tu problem au ukiziona zile sign kwamba na hii tatizo, uanze kutafuta msaada. Kwa sababu watu wengi wanaotibiwa matatizo ya afya ya akili wanakuwa wameshafika mbali sana. Mimi nazipata hizo kesi nyingi sana. Mimi katika simu labda takriban 80 mpaka 100 ambazo nazipata kila siku, 80% zinahusiana na pesa na mahusiano, na nyingi zinahusiana na watu waliokata tamaa. Kuna watu mimi ananipigia kabisa simu ananiambia, brother, mimi ni simu yangu ya mwisho, nataka kujiua.
Do.
Kabisa anakuambia. Yaani sio mara moja au mara mbili nazipokea hizo simu. Mtu anakuambia bwana ni sawa, mimi kwa kweli nimefika tu nimeona tu nikupigie, lakini mimi nataka kumpa hivyo bwana, mimi nafikiri nataka nijue. Ukisikiliza kesi anayokuambia nataka kujua, kesi unazozisikiliza zingine unaona ni kesi ndogo sana. Yaani unajiuliza hii sababu kweli inaweza kumfanya mtu awe sasa mtu akishakuwa na afya, tatizo la afya la akili, maana yake hata uwezo wake kukabiliana na matatizo ni mdogo.
Ajue.
Kuna mtu anaweza kumwambia tu nataka nijue kwa sababu nimeachwa. Hiyo tu. Sasa sisemi kwamba ni kitu kidogo, lakini sidhani kama ni kitu kinaweza kukusababisha ujiue. Yaani mtu tu anaamini kwamba ulimwengu ndio umefika mwisho.
Mwisho.
Kama wewe amenikataa mimi siwezi kabisa. Kwa hiyo PJ, nafikiri moja ya kitu ni kuwa na awareness kubwa sana kwamba jamani, tatizo la afya la akili ni ugonjwa, ni tatizo kama ilivyo tatizo lingine. Hakuna unyanyapaa kwenye tatizo la akili.
Kama malaria unavyoumwa.
Kama malaria, tafuta msaada, usikae na tatizo lako mwenyewe. Ukiwa na tatizo lako litakuja kushinda, afu utakuja kuchukua uamuzi ambao sio sahihi. Kwa watu wakipewa ile awareness wataanza kutafuta msaada. Kwa sababu watu wanaweza kufanya intervention wengi, viongozi wa dini, walimu mashuleni. Unakuta mimi nakutana na watoto ambao wako shule, anakuja anakuambia tatizo, anamwambia ushawahi kuongea na mwalimu yote? Anambia hapana, sijawahi kuongea. Kwa nini? Namuogopa mwalimu, atanifukuza shule. Unaona, kwa sababu pia attitude yetu ilivyo, mtu akielezea tatizo lake tunamuona kama ndio amepotoka, hafai, kwamba huyu mtu gani tena.
Anajilegeza sana.
Kwa hiyo nafikiri kuna ile awareness inatakiwa iwepo kwa wazazi. Kuna wazazi watoto wao wana matatizo makubwa PJ, ambayo wazazi wakisikia hivyo wanaweza wakafa hapo hapo. Mimi kuna vitu nafanya kazi na vijana, unakuta siwezi kumwambia mzazi wake mpaka afike hatua fulani ambayo imeleta matokeo, ndio unakuja unamwambia hivi, unafahamu mtoto wako alikuwa na hili tatizo. Kwa sababu ukimwambia hivi nakwambia atazirai, atazimia. Kwa sababu attitude ya mzazi kwa mtoto, kwanza anamuona mtoto ni perfect. Mtoto hatakiwi kuwa na matatizo haya. Mtoto wangu mimi nilishamlea, nimempa kila kitu, si nani. Kumbe hajui kuna vitu ambavyo vinatokea huko duniani ambavyo vinaweza kumsababisha mtu afanye vitu ambavyo hata hukuvitarajia.